Mtazamaji wa NEC Online TV, ni siku ya Ijumaa ikiwa ni tarehe 4 Agosti mwaka 2023, nikukaribishe hapa NEC Online TV kwa ajili ya kupata kipindi cha magazetini leo ambacho kitakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukidodosa zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukayafahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema Mpango ataka nafuu huduma za fedha, na habari nyingine hii ya Simanzi ikisema Simanzi mhadhiri Mzumbe ndugu watatu wakifa kwa ajali, ni habari ikipamba katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Habari Leo. Na habari nyingine ikisema serikali yaagiza sukari isizidi 3200, ni gazeti hili la Habari Leo. Na nyingine inasema Moi yaokoa bilioni 195 tiba za kibingwa, ni habari katika ukurasa huu wa mbele. Na katika habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipokea kitabu cha mpango wa tatu wa taifa wa huduma jumuishi za fedha wa mwaka 2023 hadi 2028 kutoka kwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba. Ni habari picha hii ikipamba katika ukurasa huo wa kwanza gazeti Habari Leo. Katika ukurasa wa mwisho gazeti Habari Leo kuna habari za michezo ikisema hii moja, Yanga kuzindua filamu ya kihistoria. Haya, Yanga hao sasa wamegeukia filamu. Na sasa katika ukurasa huu vile vile kuna habari inayosema tume yasema wanachama kikwazo uwekezaji Simba, nyota Singida wa mkuna Pluijm. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti Habari Leo. Gazeti la Nipashe leo limetoka na habari ya simanzi ikisema bosi benki wanafamilia watatu wafa kwa ajali, walikuwa wanasafirisha maiti, yumo mhadhiri wa Mzumbe. Habari hii ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe na ikipambwa na habari picha ya bila shaka waliohusika katika ajali hiyo. Serikali yaleta mwekezaji mpya mazao ya kilimo na ujenzi holela. NHC ya shauri uswahilini kubomolewa kujengwe upya. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Nipashe habari za michezo na burudani liongoza na habari inasema Yanga Sports Club yatamba kufanya makubwa, na habari nyingine ikisema Simba yasema hatutaacha kitu msimu huu. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti Nipashe. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza linaongoza na habari inayosema Dkt. Mpango asisitiza usawa makundi yote, mitambo ya kukausha mboga matunda kujengwa nchini, na wazee wakemea siasa zenye kuligawa taifa. Ni habari katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine ikisema Dkt. Kijaji atakayeuza sukari zaidi ya 2300 atachukuliwa hatua. Ni habari hii ikimnukuu waziri wa uwekezaji Dr. Ashatu Kijaji. Ni habari katika ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa habari za michezo kuna habari inasema Kanuti Mzamiru wawekwa mtegoni, na kuna habari picha hapa ikionyesha nembo ile ya Simba Day 2023. Na gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Rais Samia aokoa bilioni 195.2, yani nukta mbili Moi. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema wanandugu wafunga ndoa wakisaka huduma za NHIF. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili Majira. Samia alivyofufua matumaini mapya ya vijana kupitia BBT, ni sekta hiyo ya kilimo. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti la Majira kuna habari inasema NBC yakabidhi basi jipya Singida Fountain Gate Football Club, Simba yapiga kijembe Yanga. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti Majira likipamba na habari picha ya makabidhiano bila shaka ya basi hilo. Na katika gazeti la Mwananchi kurasa wake wa kwanza vile vile inaongozwa na habari ya simanzi hii ikisema safari ya mauti, ofisa wa benki dada zake watatu wafa ajalini wakienda kumzika ndugu. Ni habari ikipamba katika ukurasa huu wa kwanza. Ya masikitiko kabisa, wasomi waliobobea wanasema kwamba Almautu hakika, yani mauti ni jambo la hakika kabisa litakuja. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wa Tanzania wamepata ajali na ndugu watatu wamefariki dunia. Ni habari ambayo imeleta simanzi karibu nchi nzima katika kurasa mbalimbali za magazeti ya siku hii ya leo. Na habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Mwananchi, dawa ya kupungua kwa wenye unene kupitiliza, hii hapa. Haya, sasa sijui ni dawa gani, fuatilia gazeti hili la Mwananchi. Tahadhari makali ya dola kuathiri bei za bidhaa nyeti, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mwananchi. Sasa tuhitimishe kipindi hiki cha magazetini leo kwa kuiangalia gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wake wa kwanza. Simba hii unatokaje kwa mfano, ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na nyingine ikisema Gamondi ajionea bato la mabeki. Ratiba yote EPL 2023-24 iko hapa katika gazeti la Mwana Sport, na nyingine hii ikisema full house siku tatu kabla ya Simba Day. Basi habari hii ya Simba Day basi imetuhitimishia kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame. Ijumaa karimu.